Shirika la huduma za maktaba humu nchini limeandaa mkutano wa siku 2 katika kaunti ya Nakuru kudadavua kuhusu teknolojia ibuka zikiwemo akili unde na utoaji huduma za maktaba kwa njia ya kidijitali. Mwenyekiti wa muungano wa watoaji huduma za maktaba, Daktari Arnold Mwanzu, ametaja akili unde kuwa mojawapo ya teknolojia ibuka zinazopaswa kukumbatiwa katika utafiti na ubadilishanaji kwa ajili ya maendeleo. Muungano huo pia unatoa jukwaa kwa vyuo vikuu, vyuo vya kadri na taasisi za elimu anuwai kushirikisha rasilimali zao katika kubuni huduma za maktaba mtandaoni ili kurahisisha upatikanaji wa habari za kuwezesha watafiti katika kazi zao.
In universities are nowadays using AI to do research. But there are tools that are available, and we've actually identified a number of tools that are able to detect plagiarism.